Katoliki na mwingine wa Full Gospel, waachilie waongee, uone kama hawatapigana, kwa sababu hawaelewani. Huyu anasema sanamu ni sawa, huyu anasema si sawa. Hawa watu wakienda mbingu moja hawatapigana. Alafu ukuja uniambie mtu wa PCA, mtu wa Katoliki, mtu wa SDA, mtu wa Jehovah Witness, mtu wa Church of God, wote waende mbingu moja kwa no, iwezekani, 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 iwezekani. Lakini kuna wale watakaoingia, wale ambao watakubali kweli, hata kama watakuwa watano, wataingia tu na Mungu anatosheka nao. Unajua wanasiasa akina Uhuru, Ruto, unajua ndio naona hata Ruto wakati anapoenda kwenye kanisa anataka atoe pesa na itakaswe, si eti ya kwamba atoe na anyamaze, anataka atoe na itakaswe, ametoa ndio watu wajue ametoa, kwa maana yeye anatafuta kura. Lakini Mungu hataki kura. Mungu anataka mwenye yako na kweli, hata kama ni watano anatosheka nao. Na ni vivyo alitosheka na watu saba ulimwengu wa wakati wa Nuhu. Unataka kuniambia amebadilika? Sio huyo, ni mwingine. Sasa naomba unisaidie kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza Biblia yake ya 3. Sasa nikwambie sisi tumekuja na njia gani? Kwanza ukue uko tayari.
Wathesalonike wa kwanza 2:3.
2:3 soma.
Pumzi ya Mungu inasema, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu
Inasemaje? Hey, tumekuja na maonyo lakini si ya ukosefu.
wala ya uchafu
Tena maonyo yetu si ya uchafu.
wala ya hila,
Tena maonyo yetu sio ya hila.
bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Ndio. Kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili.
ndivyo tunavyo,
Ndivyo tunenavyo.
si kama wapendezao wanadamu,
Hatujakuja hapa ili mwanadamu yeyote anayenisikiliza atumpendeze, hiyo sahau.
bali wampendezao Mungu
Bali tumekuja hapa kufanya kazi ya Mungu.
anayetupima mioyo yetu.
Teremka chini.
Inasema, maana hatukuwa na maneno ya kujipendeza
Hey, maana hatujakuja na maneno ya kujipendekeza.
wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Ndio. Ndio. Hatujakuja na maneno ya juu juu ya kubiza choyo.
Mungu ni shahidi.
Hata Mungu ni shahidi. Ile kitu ambaye kimetuleta ni kama Biblia imesema hey, tunasema hey. Hatujalishi kenye kitaendelea. Hiyo vile itaendelea baadaye, sisi hapo hatuko na hiyo. Sisi tuko na ile ambayo tunafanya saa hii, next hatujui. Kwa hivyo kuwa tayari. Kama wewe kuna mahali kuna makosa ulizaliwa nayo, ukalelewa nayo, kubali kurekebisha. Maana Mungu ametutuma tuhubiri, na mahubiri ambayo ametutuma tuhubiri, naomba uyasikilize. 58:1 na 2 Isaya ametuambia mhubiri makosa ya watu.
58:1.
Tafuta makosa, hubiri hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema,
Hubiria mtu makosa yake. Kama anatenda mazuri, hiyo ni mazuri, Mungu anakubali. Lakini mabaya Mungu hakubali. Mwambie mabaya ni hii. Lakini watu wa leo wanataka tu mazuri tu waambiwe. Mabaya nayo unataka uambiwe na nani? Na shetani. Soma andiko.
pumzi ya Mungu inasema, piga kelele usiache,
Mungu anasema wahubiri wa kweli wapige kelele na wasinyamaze.
paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao,
Ufanyaje? Uwahubirie watu wa Mungu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Mungu akituma wahubiri, wanawaambia watu makosa yao, wanawaambia watu dhambi zao, ili watu warekebishe. Utarekebishaje bila kuambiwa makosa? Na inawezekana kuna makosa ambayo unafanya na ulizaliwa nayo, mama yako alikuwa nayo, sasa wewe unafikiria si makosa, na kumbe ni makosa. Unangojea shetani ahubiri hiyo. Kuna siku, hakuna siku utaona shetani akikwambia makosa. Sasa Mungu ndiye anaambia watu wake makosa. Unaona? Sasa wewe kubali makosa yako yaambiwe. Leo huwezi kwenda kwa hospitali ukapima ukaambiwa ya kwamba wewe ni mgonjwa wa malaria, alafu useme ya kwamba hapana, si malaria, ni typhoid. Wewe ndiye daktari. Daktari ndiye amekupima na kipimo kimesema una malaria, kubali utibiwe malaria, kunywa dawa upone.
Na ndio watu ambao watahubiriwa injili hii ambao mnaona iko na watu saburi mbili. Watu watakaosikiliza injili hii wamegawanyika sehemu mbili, wenye watakubali na wenye watakataa. Na ndio ikaambiwa ihubiriwe iwe ushuhuda, wala usemekanale ulisikia ulikataa mwenyewe. 24:14 Mathayo.
24:14 kitabu cha Mathayo.
Ndio
Pumzi ya Mungu inasema, tena habari njema ya ufalme
inasemaje? Tena habari njema ya ufalme
Hebu nani?
itahubiriwa katika ulimwengu wote
Hebu kiasi kuja hii side za
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda
huku. Ama enda ile side.
kuwa ushuhuda.
kwa mataifa yote, hapo
Ndio
Nasema enda basi ile side.
ndipo ule mwisho utakapokuja.
unaona, mwisho utafika wakati umesikia.
Tuna hii nifike eh.
Haijalishi ukaamini, haijalishi ukakataa, maadamu umesikia, mwisho utafika. Kwa hivyo mimi ningekuomba jambo moja, kama unasikiliza, usije ukawa miongoni mwa wale ambao wanakataa, uwe miongoni watakaokubali. Biblia ndiyo tunatumia, na lolote ambao unaliamini na Biblia italikataa, ukiwa haujaridhika, hapo tumeweka viti mbili na vitabu ziko hapo. Sasa kama wewe utakuwa na swali ya kuuliza, utakuja ukalie kwenye kiti uulize swali, Biblia ijibu. Kama kuna jambo tutafundisha na haujakubaliana nalo, unataka kufundisha pia wewe, tukusikilize. Sisi tuko tayari kukuachia microphone, tusije tukaonekana tunalazimisha. Tuko tayari hata, na ndio mnaona Kalio kijana tulimpea microphone. Baadaye nyinyi mwenye ulisikia mkasema hapana, usimpe tena. Sisi tulimpa. Kama tungemnyima tena, alikuwa ananipigia simu ananiambia, Gasha wewe, kwani leo umeogopa? Umesikia ninakuja ukaogopa? Kama ningekosa kumpa angesema ya kwamba mimi nimemnyima, nimeogopa. Nikamwambia hapana Kariuki, mimi nangojea kuambiwa ukweli ambao sijui nikubali. Kama ni ukweli nitakubali. Hata vile mimi nahubiri hapa, kama kuna ukweli ambao sijui na ukanijulisha, niko tayari kuukubali. Siko tayari kubisha, maadamu ni kweli. Sasa leo nataka tuweze kuchukua introduction kidogo inayohusiana na Qur'an. Qur'ani hii ni Qur'ani ambaye imeenea duniani mzima kwa saa hii. Sijui kama kuna nchi ambayo iko kwenye dunia leo ambaye haina Qur'ani saa hii. Na utafiti ambao umefanywa unaonyesha ya kwamba tukienda kwenye miaka 50 inayokuja, Uislamu utakuwa umeenea duniani kuliko Ukristo. Hiyo ndio utafiti. Na ukiamini hivyo, ukiangalia jinsi ambavyo Uislamu unavyokuja, ninajua wewe ni shahidi ya kwamba Uislamu unaenea. Watu walikuwa zamani wanasema Uislamu ni wa Waarabu. Mtu akiona Mwarabu anasema huyu ni Muislamu. Mtu akiona Msomali anasema huyu ni Muislamu. Kwa maana walikuwa wanaamini Uislamu ni kama kabila. Lakini leo Wakikuyu wameingia Uislamu, Wajaluo wameingia Uislamu, Waluhya ndio usiseme, wamejaa tele. Unaona? Sasa ningetaka tuangalie Qur'ani ambayo wahusika wanaingia kwenda kuitumia. Maana ukiingia kwenye msikiti hakuna siku imamu atasoma Biblia, hakuna siku. Kwa sababu Waislamu wote duniani labda watoke nje waseme wanaamini Biblia, lakini ni uongo. Wakiingia kwenye msikiti wanasema Biblia ni kitabu cha Paulo, imeharibiwa. Na hakuna Muislamu anaamini Paulo, wanamchukia ile hujawahi ona. Sasa basi, kitabu ambacho wanakikubali kinaitwa Qur'ani. Sasa ningetaka tuangalie jambo ambalo linahusika na uzima, tuone Qur'ani inakubali Waislamu wapate uzima ama imekuja kuwazuia watu wasipate uzima. Hebu nisikize vizuri. Nimesema hivi, kuna watu wanatoka Ukristo leo wanaingia Uislamu. Sasa ili hao watu tuwasaidie, Ni kuangalia kitabu cha Qur'ani tuone ndani kuna nini, alafu kile kiko ndani tujaribu hata kutumia akili zetu zenye tunakula nazo githeri, tuone kama zitafanya kazi. Naomba nianze na nitauliza Biblia ikubali nisome Qur'an 2:4 wa Filipi. Kwanza Biblia ikubali.
Filipi 2:4
Wa Filipi 2:4. Kwanza Biblia ikubali nitoke niende kwenye Qur'an. Unajua kuna watu wanasema hapana, wewe ni Mkristo unasoma Qur'ani kwa nini? Mimi hata kitabu ya shetani niletee nitasoma kabisa. Mimi hata nijue bookshop ya shetani nitaenda huko, hata kama 100,000 itaishia huko, nitanunua vitabu. Nitanunua. Na ninaona hapa kuna Qur'ani ambaye hata Waislamu wanakuru hawana hii. Hii Qur'ani hii Waislamu wananiomba hata niwauzie 10,000, hata kwa milioni siwapei. Hiyo wao wenyewe hata hawana, na siwezi kuwapea. Nimenunua kwa pesa zangu. Ikawa wakati walipojua kile kiko ndani wakachoma zile zilibaki. Sasa hiyo wanaitafuta wanunue wachome. Mimi hata kwa milioni sipeani hii. Na sio hiyo tu peke yake. Hapo kuna kitabu niliwasomea kina historia, nitakisoma hapa. Hicho kitabu hata kwa milioni sikupi. Kwa hivyo mimi niko tayari kugharamika pesa zangu kununua vitabu vya elimu watu ambao wamepokea, ndio niwasaidie. Nitakusaidiaje kama sijui unaamini nini? Sasa wewe unaweza kuamka tu sema Waislamu wamepotea kwa mdomo. Thibitisha wamepotea na nini? Lazima ukuwe umesoma ujue wanaamini nini ndio useme wamepotea kwa sababu hii. Si ati kuonea mtu tu amuke tu hata utakupinga. Lakini mimi nimezunguka Isiri, ukiangalia kwa YouTube nimefanya mikutano ngapi Isiri? Nimefanya Isiolo, ukiangalia kwa YouTube nimeweka video nyingi za Isiolo. Umewahi kuona Muislamu amenipiga mawe? Kuna. Kwa sababu siporoki. Ninatoa ushahidi, wanasikia nimesoma na nimetoa ushahidi. Kwa hivyo leo soma andiko hiyo kwanza, tuende kwenye Qur'an.
inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu na aangalie mambo ya wengine.
Inasemaje? Hey. Kwa hivyo Mungu anakubali usiangalie tu Biblia, soma vitabu zingine. Kuwa na vitabu. Na ndio unaona wahubiri hawakuwa na kitabu. Wahubiri walikuwa na vitabu. Wacha nikusomee kwanza hawa wawili. Nipe 4:13 Timotheo wa pili. Huyo ni Paulo, alikuwa anabeba vitabu. Alikuwa anabeba vitabu. Danieli naye anasema kwa kusoma vitabu ndio nilielewa habari za Yeremia. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema Timotheo wa pili 4:13, lile joho nililoliacha katika Karpo huko Troa, inasema ujapo ulete
Hey. 13. Hey. Kwa Karpo huko Troa. Hey. Unaona Paulo alikuwa ameenda mahali kulikuwa na baridi na alikuwa amesahau koti yake. Anamwandikia Timotheo, anamwambia hiyo joho ukija uniletee. Ehe.
na vile vitabu,
Na uniletee pia vile vitabu.
hasa vile vya ngozi.
Unaona sasa kumbe kuna vitabu alikuwa ameacha. Unataka kuniambia kwenye alikuwa ameenda alikuwa bila vitabu? Alikuwa na vitabu na kuna zingine zilibaki. Anamwambia kuja nazo ili ukihubiri ukuwe na ushahidi, si kuporoka poroka utapigwa na watu. Toa ushahidi. Imani hii ni mbaya kwa sababu ya hii. Hebu nipe 9:2 kitabu cha Danieli.
9:2 Danieli, pumzi ya Mungu inasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Ndio. Inasemaje? Ndio. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu.
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii.
Hey! Unaona, nilifahamu neno la Bwana lilimujia Yeremia nabii kwa kuvisoma vitabu. Kwa hivyo vitabu tu ndio zitaweza kukupa elimu. Sio soma vitabu. Sasa leo nataka tuweze kuingia kwenye Qur'an. Qur'ani ni kitabu kidogo, lakini ukikiangalia vile ambavyo kiko kizima kizima utaona kikiwa kikubwa, lakini vitabu yake ni vitabu 30 peke yake. Sura iko na sura 114, yaani ni kama Zaburi tu. Sasa naomba hivi, aya iko na aya 6636 ndio iko hapo kwenye Qur'an. Sasa naomba tuisome sasa Qur'an, tujue Qur'ani inaamini nini, inafundisha nini. Naomba unisaidie Qur'ani 601. Na kama kuna Muislamu anayenisikiliza, Tafadhali, tafadhali, ukisikia kuna mahali nimedanganya, saa hii jua ikiwaka uje, usiseme nai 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 huko kwa msitu mzima mzima, kuja soma andiko
601 Kitabu cha Qur'ani inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inakinikaje awe na mwana
601 Qur'an. Hey, inasemaje? Aha, ina makinikaje?
hali hana mke?
Unaona, ukisikia ina makinikaje ni neno la Kiswahili lakini jina nzito. Tukileta katika Kiswahili inayoteleza, inawezekanaje? Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hiyo leo kuambia Muislamu aamini mwana wa Mungu, hiyo ni ndoto. Kwa sababu kwa imani yake anasema Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Sasa naomba nitoe andiko sasa ndio ujue muhimu wa mada hii. Nisaidie Yohana 3:36. Sasa sikia.
Yohana 3:36
Vile Biblia inafanya hukumu bila kupendelea. Utake usitake, Biblia itanena na itafsiri. Atasema unajua unaenda, hiyo ni yako. Biblia ikiongea hivyo inakauka. Soma.
Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Hey. Ndiyo. Asiyemwamini mwana,
hataona uzima
hebu sikia hapo, hataona uzima.
bali
Ngoja. Mwenye haamini mwana hataona uzima. Nayo Qur'ani kasema Mungu hana mwana. Sasa wahusika wataaminije huyo mwana? Kuna siku. Kwa hivyo nikikwambia Qur'ani inazuia watu wasipate uzima, hiyo haya ndio hiyo. Sasa ili tuwasaidie Waislamu ndio waweze kumwamini mwana, tutaangalia hoja zenye wanatumia za kukataa Mungu hana mwana. Tusipige nyundo. Kama watakubali wakuje wafuje hizo hoja zetu. Kwa hivyo mimi leo nataka kuwahubiria Waislamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sitawahubiria tu na vile ambavyo naamini. Kwanza nitaangalia wanaamini nini na hiyo imani yao imejengwa kwa aje. Sasa sikia haya ambayo tumesoma, hiyo ndiyo mahali wamejenga msingi kwa Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Hapo ndio. Kwa hivyo kama tutawajulisha Mungu ana mwana na hana mke, nafikiria wale wanatusikiliza leo wanaweza wakakubali na wakaamini. Sasa tunaanza kuuliza, ni lazima Mungu awe na mwana kwa sababu hana mke? Ninataka nitoe andiko mbili kwenye Qur'ani. Hizo andiko mbili ndio nitakuwa nimejengea hoja yangu. Na usikuwe na upendeleo, hata kama wewe ni Mkristo, usije pande yangu ati kwa sababu mimi ni Mkristo. Wewe sikiliza hoja ile natumia. Kama natumia hoja ya kipuzi, wewe jua ya kwamba natumia hoja ya kipuzi. Sasa Qur'ani siongezi kachumbari wala roiko. Sasa Qur'ani imesema Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Sasa nipe Qur'ani 18:50. Na usiongeze mahali kuna koma, weka koma.
kabisa
Mahali kuna full stop, weka full stop.
kabisa.
Usiongeze kitu yoyote.
Aya
Hiyo 18:50.
18:50 kitabu cha Qur'ani kinasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, bali wakamsujudia
Hey. Inasemaje? Ndio. Ndio. Wakamsujudia Adam.
isipokuwa Ibilisi.
Ibilisi alikataa.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini
Na alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Tuwapie.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
Je, kuwa badala. Hoja yangu sasa ni hii ya kwamba Qur'ani inasema shetani ana kizazi. Ukisikia kizazi ni watoto. Nikikwambia wewe una kizazi ni watoto wako. Watoto wako ndio kizazi chako. Kwa hivyo shetani kwa Qur'ani ana kizazi. Kwa hivyo shetani ana watoto. Swali ya msingi sasa, Kama Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, shetani ana kizazi, alizaa na mke gani? Sasa hiyo wakijibu Mungu hana mwana basi. Unaona eh? Sasa hiyo ni hoja. Watafute hata mwalimu Marekani, watafute mwalimu Maka ama Madina aje ajibu hiyo hoja. Ni Qurani ya pili ambayo nimeahidi, nimesema ni hoja mbili. Qurani 3:45, soma na usiongeze kitu.
3:45.
Na meza iko huru. Muislamu anaweza kuja, usiwe na wasiwasi. Tuna kwanza kieleweke, sisi sio maadui ya Waislamu. Sisi ni marafiki ya Waislamu kabisa, lakini hatuelewani nao kiimani.
Kabisa.
Kwa hiyo saa hii tunaongelea imani. Tukimaliza imani tu hivi, mahali nitawapata wakinywa kahawa, nitakaa hapo tukunywe nao.
Basi
Soma andiko.
inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Hey. Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
za kumzaa mtoto bila ya mume,
Kumbe Maria anazaa mtoto bila nini?
bila mume,
Lakini Allah amesema hana mtoto bila nini?
bila mke.
Sasa swali, kati ya Allah na Mariamu nani mkubwa? Kwa sababu Allah hawezi pata mtoto hana mke, lakini Mariamu anapata mtoto na hana nini?
Ndiyo, ana mume na anazaa.
Na anazaa. Sasa kama Mariamu anazaa, ni nini kinazuia Mungu asizae bila mke? Sasa tunauliza Qur'ani, ni kila kitu Waislamu wanajua ama kuna mambo hawajui? Waulize. 16:43 Qur'ani. Sasa hapo Muislamu lazima akubali kusikiliza nimfundishe sasa.
16:43
Inawezekana umeenda madarasa, inawezekana umeenda msikiti miaka nenda miaka rudi, lakini ile elimu niko nayo huwezi pata.
kabisa.
Maana hii ni ya mbingu, si ya madarasa. Soma
16:43 inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
kitabu cha Qur'an inasemaje? Muhammad anaambiwa hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako
isipokuwa wanaume ambao
isipokuwa wanaume ambao
walifunuliwa wahi.
tuliwafunulia, si waliofunuliwa, tuliwafunulia wahai.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Basi ya ikiwa umesikia Qur'ani imesema Waislamu ikiwa kuna jambo hawajui waulize wale wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa wao hawajui. Sasa tunauliza sasa, kwa maana Waislamu wameambiwa waulize, na waulize wale wanasoma vitabu vya kale, ni kuuliza Qur'ani, hizo vitabu vya kale ni vitabu gani? Ndio tujue ni akina nani wako na hizo vitabu. Qur'ani 2:21.
221.
Sasa soma tusikie.
Kitabu cha Qur'ani 121 inasema, wale katika alili kitabu
2:21. Inasemaje? Wale katika ahlul kitabu
tuliwapa kitabu
tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zimamu.
Taurati, Injili, Zaburi.
Kumbe hii vitabu ambaye Qur'ani inasema vilitangulia zinaitwa Torati, kingine kinaitwa Injili na kingine kinaitwa Zaburi. Sasa tunauliza wale ambao wana hizo vitabu ni akina nani kwa jina? Nichukulie Qur'ani tafsiri ya Barwani 16:25.
16:125.
Hakuna kuongeza kachumbari no, loiko no, hapa ni hoja ya msingi. Sasa ukija sasa unakuja unasema basi si umeongea, mimi nakuachia microphone inakaa na kusikiliza. Usije ukawa mdomo, ukuje upite huko unapita. Sasa hapo ndio utajua huyu mtu mkweli. Lakini ukija hey, wewe unatuonea, wewe umesema. Sasa hii Qur'ani utafuta. Hata ukanipeleka mahali ukanizuia, itaivuta, itakuwa hivyo hivyo, nimesoma ni hivyo. Soma 16:125, piga fafanuzi yake.
Aya inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Inasemaje? Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia,
Sikia, kuna watu wa dini zilizotangulia na hao wanatumia Biblia. Jina lao ni nani?
yaani Mayahudi na Wakristo.
Hey, na umesikia? Watu ambao walitangulia na vitabu vyao vilitangulia wanaitwa Wayahudi na wanaitwa Wakristo. Sasa tunauliza, kwa maana ni Wayahudi na Wakristo, sasa tunauliza, kati ya hawa Wayahudi na Wakristo, Waislamu watauliza nani? Watawauliza Wayahudi ama watawauliza Wakristo? Qur'ani 5:82.
5:82 kitabu cha Qur'ani, naye inasema 5:82, hakika utawakuta walio maadui zaidi
Soma 5:82. Inasemaje? Hakika utawakuta walio maadui zaidi
kuliko watu wengine kwa Waislamu
kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
ni Mayahudi na wale mshirikina
Kumbe Wayahudi na mushirikina ni maadui ya Waislamu. Kwa hivyo Waislamu hawezi kuwauliza hao, maana ni maadui. Teremka chini.
wasio na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kumbe Wakristo ni marafiki na Wayahudi ni maadui.
Marafiki, maadui kabisa.
Wewe ukiambiwa uulize, unaweza uliza adui?
Hapana, rafiki.
Utauliza nani? Rafiki. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni marafiki, sasa tunataka tujibu maswali yao. Tutawasaidiaje sasa? Hebu nisaidie Yeremia 27:32. 32.
27:32 kitabu cha Yeremia
32:27.
32:27. Nayo pumzi ya Mungu inasema, je, wasilale pamoja na mashujaa?
Inasemaje? Je, hapana, umesoma ngapi?
32:27.
27:32.
Aya, asante. 27:32. Nayo pumzi ya Mungu inasema, na katika kulia kwao.
Inasemaje? Wewe kuna vitu unasoma zako.
Samahani mwalimu, niko Ezekieli. Samahani. 27 32 27 kitabu cha Yeremia. Mwalimu inasema hivi,
Inasemaje?
tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza?
Je, Sikia, sasa hiyo ni jibu kashi ya kwamba Mungu hakuna jambo gumu asiloliweza. Kwa hiyo huwezi kumweka Mungu kiwango yangu. Mimi nikipata mtoto nitaoa, lakini Mungu akitaka mtoto si eti ya kwamba ataoa, kwa maana hakuna jambo gumu Tunauliza sasa, akitaka mtoto anazaa, anatumia njia gani kuzaa?
Kwake.
1:18 Yakobo.
1:18 kitabu cha Yakobo.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi Kumbe Mungu alituzaa kwa neno la Hazai kwa mke, anazaa kwa neno.
kwa neno la kweli. La kweli. Kwa neno.
Mwarabu anasema kun fayakun, anazaa kwa neno. Kwa hivyo Waislamu kama wanakataa mwana kwa sababu hana mke, wakubali mwana, maana Mungu alizaa kwa neno.
Ndio.
Unaona? Sasa tunauliza hivi, injili hii ya kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu ikikosa kuhubiriwa, Waislamu wataokoka ama watapotea? Wacha niwaambie, kama kuna kibarua kanisa la leo liko naye, wachana hii ya panda mbegu, ni hao wachungaji waamuke, wachukue masipika na hiyo magari yao kubwa, waende wakahubirie Waislamu. Maana Waislamu wanaangamia, na si eti ya kwamba wamekataa, wanataka kusikiliza, lakini wanataka hoja. Si eti ya kwamba wewe ukasema hey, Muhammad alikuliwa na nguruwe, kwa andiko gani? Utapigwa. Ukisema kitu jua kimeandikwa wapi. Ndio ukiulizwa umesema hivyo kwa nini, soma. Unaona eh? Si porojo. Sasa tunauliza, Anafaa kuhubiriwa watu. Ni injili gani watu wanafaa kuhubiriwa? Hebu nisaidie Wakorintho wa pili 1:19.
Wakorintho wa pili 1:19.
1:19. Soma andiko.
Pumzi ya Mungu inasema, kitabu ni Wakorintho wa pili 1:19.
Inasemaje?
Maana mwana wa Mungu,
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Kristo Yesu, aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, hey, na nani?
yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio kabisa kabisa.
Bali ni nini? Kumbe alihubiriwa. Timotheo alihubiri mwana wa Mungu. Silwano alihubiri mwana wa Mungu. Kwa nini alihubiriwa Yesu? Maana si ati ya kwamba Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu. Mwenye anasema Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu ni makosa. Mungu ako na watoto wangapi? 2:10 Malaki. Mungu ako, hao wote ni watoto wa Mungu. Lakini kwa nini kuwe ni Yesu? Kwa nini tusihubiri Yeremia? Kwa nini tusihubiri Muhammad? Nakuonyesha. Soma.
2:10 kitabu cha Malaki.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Inasemaje? Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu,
Kumbe baba yetu sisi sote ni nani?
Ni Mungu mwenyewe,
Kama tunamuita Mungu baba, sisi ni nani kwake?
watoto wake.
Hata Yesu anamuita Mungu nani?
Baba kabisa.
Baba, si ndio? Sasa tunauliza, kwa nini Yesu akuwe peke yake ndiye anahubiriwa ni mwana wa Mungu, watu wamwamini? Kwa nini tusihubiri Muhammad? Kwa nini tusihubiri Isaya? Kwa nini tusihubiri Yeremia? Warumi 3:23.
Warumi 3:23.
23. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, kitabu ni cha Warumi 3:23.
Inasemaje? Inasemaje?
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wametenda dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu
Kumbe hao wengine watoto wa Mungu, hao wote kuanzia Adam mpaka saa hii hakuna mwanadamu amepita dunia hii bila dhambi, hakuna, except Jesus
peke yake
Yesu peke yake hakuna dhambi alifanya kwa hii dunia. Hata Muislamu yoyote akuje kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas atoe dhambi moja Yesu ni silimu leo. Lakini mimi kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas nitatoa dhambi ya Muhammad na nitasema Yesu ni mtakatifu.
kabisa.
Qur'ani 47:19. Dhambi ya Muhammad
47, kitabu cha Qur'ani 47.
Hiyo inaitwa Suratul Muhammad. Hiyo ni sura ya Muhammad. Sasa sikia Muhammad anasemaje? Alafu nitakusomea hiyo Qur'ani iseme ya kwamba Yesu hana dhambi. Soma andiko.
Kitabu cha Qur'ani 47:19, naye inasema, jua ya kwamba
19. Inasemaje? Sasa Muhammad anaambiwa jua ya kwamba
hakuna aabudiwaye
hakuna aabuduaye
kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Naomba magufira
Omba magufira.
kwa dhambi zako, kwa dhambi zako.
Rudia tena. Kumbe Muhammad ana nini?
Ana dhambi kabisa.
Muhammad ana dhambi Kwa hivyo leo hii hatuwezi kumhubiri Muhammad na ni mwenye dhambi mwenzetu, haiwezekani Lakini Qur'ani tunaiuliza, huyu Yesu ana dhambi ama hana dhambi?
kabisa.
Suratul Maryam, mamake Yesu, sura ya 19 aya 19. Sikia Yesu ndani ya Qur'ani dhambi hana, ndani ya Biblia hana dhambi, amesafika, ni mwenye haki.
19.
Na kwa sababu ni mwenye haki, nitakuonyesha Mungu aliongea akasema nini. Soma andiko
Qur'ani 19
19:19 Qur'ani
19 inasema, Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
inasemaje? Malaika akasema, Huyu malaika anaitwa Gabrieli, Waislamu anamuita Jibril. Anakuja kwa Mariamu, anamwambia mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Rudia tena.
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Kumbe Yesu ndani ya Qur'ani ni mtoto mtakatifu.
Mtakatifu.
Mwana wa Mariamu ndani ya Qur'ani ni mtoto mtakatifu.
Mtakatifu.
Natoa challenge kwa Waislamu kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, niletewe andiko moja. Allah, wacha hata Muhammad, Allah ni mtakatifu.
mwenyewe
Utoe hiyo ni sirimu.
Lakini Yesu ni mtakatifu ndani ya Qur'an. Sasa tunaingia ndani ya Biblia, tunauliza Yesu ndani ya Biblia ana dhambi ama hana dhambi? Nipe Petero wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza 2:21.
21. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema 2:21 kitabu cha Petero, waraka wa Petero.
Inasemaje?
Kwa sababu ndilo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake. Yeye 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 hakutenda dhambi.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, maliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo tu ndiye anafaa kuhubiriwa kwa hii dunia, hao wengine wote porojo tupu. Lakini Yesu ndani ya vitabu zote mbili hana dhambi. Tunauliza Yesu, uliweza kuambia watu waonyeshe dhambi wakashindwa? Yohana 8:46. Yesu alisimama kwenye watu akawaambia, nionyesheni dhambi yangu. Kuna mtu alionyesha.
Yohana 8:46.
Hey,
Nayo pumzi ya Mungu inasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa
inasemaje? Ni nani? Yesu anawauliza Wayahudi, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa ati?
nina dhambi? Nina dhambi?
Kumbe Yesu alikuwa hana nini?
Hana dhambi
Sasa huyo maana hana dhambi ndiye anakuwa mwenye haki. Hakuna mwenye haki duniani except Jesus
peke yake.
Na kwa sababu Yesu ni mwenye haki, Biblia iliongea ikasemaje? Mathayo 17:5.
17:5 kitabu cha Mathayo.
Soma usikie.
Pumzi ya Mungu inasema, kitabu cha Mathayo 17:5, alipokuwa katika kusema,
Inasemaje? Ndio. Yesu alipokuwa katika kusema, ndio,
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama,
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Full stop.
Kabisa.
Kuandika msikitini ati nani to be worshipped but Allah na Muhammad is his messenger, hiyo ni dhambi na ni kosa la jinai.
Makufuru.
Hakuna mwingine kwa hii dunia watu waambiwe wamwamini except Jesus, kwa maana Yesu peke yake alikuja dunia akakaa maisha matakatifu. Wengine wenye dhambi tu. Muhammad mwenye dhambi. Hebu nichukulie hadithi iko hapa ya Muhammad, inaitwa Sahihi Bukhari. Ndani ya Uislamu kuna vitabu zinaitwa sahihi na kuna hadithi zinaitwa dhaifu. Ndio hii yenye umewekea Biblia. Hiyo. Biblia yenye umewekea Biblia juu. Hiyo ni juzuu ya ngapi hiyo? Ya 5 au ya 3?
Ni ya 3.
Anitafutie ya 5 mahali hapo kwenye ngonia. Sasa iko hapa. Zinaona kama ndio hii. Hapa kwenye mayunga chini. Hiyo. Katika Uislamu ukihitaji kujua maisha ya Muhammad kwenye Qur'ani hakuna historia ya Muhammad. Ukitaka kujua Muhammad alioa nani, alioa kwa miaka ngapi, hiyo unatoa kwenye hadithi. Na wacha nikwambie, na Muislamu yoyote aliye kwa hii dunia ama hii Kenya hii akuje niambie kama Muhammad mke wake wa kwanza ni Muhammad alimuoa ama ni huyo mke alioa Muhammad. Mimi najua Muhammad aliolewa, hakuoa. Ni kweli, si urongo. Unajua Muhammad alikuwa ameandikwa kazi, na hiyo Waislamu wote wanajua. Mwenye alikuwa amemwandika kazi ndiye alimuoa, anaitwa Hadija. Na Muhammad amekufa akiwa na zaidi ya wake 12. Lakini huyo Hadija akiwa hai, Muhammad hakuwa kuoa mke mwingine. Wakati alipokuwa hivi, Muhammad akaanza kuoa hata wake wa watoto wake, akanyang'anya mkijana yake mke. Alafu wakati alipomnyang'anya akasema haya imekuja, ikasema te Muhammad si baba yeyote. Sasa wewe Mungu akisema Muhammad na ana watoto, alafu Mungu aseme Muhammad si baba wote, Hawa watoto wanataka waite nani baba? Unajua ilikuwa ujanja tu, maana amenyang'anyana mke, sasa anasema huo mke si wa mtoto wake, ni mimi si baba yeyote. Na ni mtoto wake amenyang'anya mke. Sasa to make the matter worse, mke aliyeoa, ninataka nikwambie dhambi zake Muhammad ni nyingi tu. Nichukulie hiyo Qur'an, hiyo hadithi ya Mtume Sahihi Bukhari juzuu ya 5 ukurasa wa 152 hadithi ya 236. Soma.
236. 152.
236 soma.
230 na
Ukurasa unapata pale chini, kuna ukurasa 152.
nimepata mwalimu.
Sasa nisomee hadithi ya 236.
Inasema, narrated Hisham's father, Khadija died 3 years before the Prophet departed to Medina.
Inasemaje? Ndio. Aha. Aha.
He stayed there for 2 years, and so then he married Aisha
Aha. Akamuoa Aisha.
when she was a girl.
Aha.
Mwalimu.
Hey.
He married Aisha when she was a girl of 6 years of age.
Hey. Hey. Sasa uniambie, huyu ameoa mtoto wa miaka 6 ni mke wake. Alafu kuja uniambie saa hii niwaambie watu wamfuate. Waanze kuoa watoto. Lakini Yesu watoto wakija kwake, Yesu anawawekea mikono, anawaombea. 19:13 Mathayo.
19:13 kitabu cha Mathayo.
Kwa hivyo yule anafaa kuhubiriwa kwa hii dunia si Muhammadi, si Buddha, sio Shinto, ni Yesu peke yake.
Pumzi ya Mungu
Piga ua, piga risasi, hiyo ndiyo kweli. Soma.
inasema, ndipo akaletea watoto wadogo
Hey. Ndipo akaletewa watoto wadogo.
ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
Na naona Yesu anawaombea watoto. Ili Muhammad wakienda kwake anaoa. Mtoto wa miaka 6 bwana. Unaoa. Sasa tunaendelea kuuliza, wakati ilikuwa Yesu ndiye mwenye haki, mahubiri yale ambayo yanaonekana watu wahubiri kwa saa hii ni kuwahubiria watu wamwamini mwana. Muamini mwana. Muamini mwana wa Mungu. Muamini mwana wa Mungu. Hiyo tu. Ukimwamini mwana wa Mungu unahesabiwa kuwa mwenye haki. Unaona? Sasa ninauliza, Paulo wewe uliwatafuta hawa mabwana walikuwa wanakataa? 9:20 Matendo. Paulo alikuwa anaingia mpaka ndani.
9:20 Matendo ya Mitume
Sasa ukiambia wachungaji wafanye mijadala kwa msikiti ndani, watakubali? Wengine wanasema hapana, tutapigwa bomu. Unapigwa bomu kwani Mungu wako amelala? Kama ni kupigwa bomu tungekuwa tumepigwa bomu kitambo tu. Lakini hii injili tumeihubiri. Saa hii mimi ni mwaka wa 8 nikiwa kwa hii maspika hii. Soma andiko.
inasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagoge
Inasemaje? Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio. Hiyo ndio injili. Akamhubiri Yesu ndani ya masinagogi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na mpaka wakubwa wa sinagogi walikuwa wanaamini. Hakuna mtu anakataa ukweli kulingana na jinsi ukweli wako utaudhihirisha, utampelekea aje? Unataka kuja hapa uhubiri haleluya, praise God, Waislamu wamepotea. Kwa nini? Sema. Sasa ukiambiwa kwa nini unakodoa macho. Lazima uwe na muda wa kusoma vitabu ndio uende ukahubiri. Na ndio Biblia inasema kuna wahubiri ambaye tuko nao wamekataa kusoma, wanapenda kulala. Biblia inawaita ubwa waliobubu. 56:10-11 Isaya. Wewe kwa mhubiri unalala.
56:10
Ati wewe tu kazi yako tu kulala. Lazima uo, yani wacha nikwambie hii vitabu vile unavyoiona hapo, na hiyo ni kidogo. Tukisema ni tukuje na vitabu ambavyo tunatumia kuhubiri, labda tubebewe na katukutuku kajae ka, na hakuna kitabu ambaye hatujapitia yote. Wewe unataka kuniambia masaa ya kulala inakuwa gani?
inasema, 56:10 kitabu cha Isaya, walinzi wake ni vipofu
Soma. Ndio. Walinzi wake ni vipofu,
wote, pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa.
wote Ni umbwa walio bubu,
Ni nini? Wote ni umbwa walio bubu, hawawezi kulia.
hawawezi kulia, huota ndoto,
Wao kazi yao tu ni miota.
hulala, hupenda usingizi.
Wao wanapenda tu kulala, ni kulala tu.
Naam, umbwa hao wanachoyo sana,
Naam. Hey, tena hawa umbwa wanakuwa na choyo sana, kila siku panda mbegu.
hawashibi kamwe. Nao ni wachungaji, ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Nao ati ni nani? Wasio. Kwa hivyo wachungaji wasioweza kufahamu neno, jina lao Biblia inawaita umbwa walio bubu. Upende usipende, ndio hiyo andiko, labda uvute. Na ndio inatakikana kama unaenda kuhubiri ujue ya kwamba unaenda ukiwa umejihami. Huwezi kuniambia leo unaenda kupigana na jeshi ya Somalia alafu uende tu hivi hivi kiajabu ajabu. Kule unapata jeshi imetrain. Na ndio naona ya kwamba kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, ni katika mafalme ya wanajeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waislamu, wacha nikwambie, ingia kwa YouTube, andika tu debate, uone vile Waislamu wanafanya kwa hii dunia. Wamesilimisha watu wengi, Wakristo wanasilimu usiku na mchana. Kwa sababu gani? Wachungaji wao walilala. Wachungaji wao walilala. Mkristo ni empty debe, hana kitu, ni wimbo tu, yawe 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 yawe, kanisa tu nyimbo. Unapata watu wametoka jasho, wimbo wimbo, na ukiangalia wimbo mwenyewe hauna kitu. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia bitima, cheza kama umepigwa radi. Sasa hiyo ni wimbo gani? Kanisa nyimbo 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 nyimbo, mafundisho hakuna. Biblia wakisomewa andiko moja, waende nyumbani mpaka Sunday ya warudi. Tukija hii Nakuru ilikuwa yani mimi nikuja kwako Nakuru, wacha niwaambie, ni baada ya kuangalia kwenye mtandao yale yanafanyika Nakuru, nikasema liwe liwalo, nitalala kwa mtaro, naenda Nakuru hapa kwa msikiti. Na mnajua, na tulimalizia polisi kama hamkujua, tulimalizia kwa OCPD. Kama Waislamu wamechukua mikono juu, wanasema ni hivyo hapo, kwa wale walijua, waliona. Sasa Yesu peke yake ndiye anafaa kuhubiriwa katika dunia hii, na ndio tukaona Paulo alienda ndani ya sinagogi akamhubiri Yesu. Tunauliza, ni nani mwingine ambaye alihubiriwa habari za Yesu na akakubali akasema kabisa Yesu ni mwana? Hebu nipe Matendo 8:37. Huyo naye alisema kabisa nimemwamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yule jamaa alikuwa kwenye gari, akaambia dereva hold on, simama. Yule dereva akasimamisha gari, wakaweka pembeni. Filipo akaenda akabatiza yule jamaa na akawa ameokoka. Soma andiko.
Inasema 8:37 Matendo ya Mitume.
Ndio 8:37 Matendo ya Mitume.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema ukiamini kwa moyo wako wote.
inawezekana.
Akasemaje?
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu
Akajibu akanena, ninaamini ya kwamba ni nani?
Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ni nani? Maliza.
Inasema akaamuru lile gari lisimame,
Akaamrisha lile gari lisimame,
wakateremka wote wawili majini,
wakateremka wote wawili majini.
Filipo na yule towashi, naye akabatiza.
Naye akafanyaje? Kwa sababu aliamini Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu, akabatizwa.
Akafanyaje? Waislamu akiamini tutawafanyaje?
Tunawabatiza leo leo tu kabisa.
Hiyo tu. Hiyo ndio Injili. Si ati panda mbegu, haleluya, utapokea makonteina kutoka China na hujawahi kuuza hata juu ukazungusha. Sasa unataka container. Kama kuna watu nataka nikwambie wakuhurumia kwa hii dunia ni Wakristo. Wakristo saa hii nataka nikwambie 90% ya Wakristo wamepotea. Hiyo hakuna tufichane. Labda wale watakubali kweli. Na ninataka niseme hivi, kama wachungaji walio hii Nakuru wakubali tuweke kikao, ili tutafute kama ni kiwanja kikubwa, tukutane pale tujadili hii Biblia. Hawezi kubali. Watakwambia hapana, Mungu hakubali mabishano ya neno la Mungu. Andiko gani?
Gani Mungu hakubali? Mungu anakubali kwanza mashindano kabisa. Lakini mashindano ambayo hakubali Mungu ni mashindano ya maneno. Haina maandiko. Timotheo wa pili 2:14. Maneno Mungu hakubali. Kama unataka mashindano, andiko. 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 Lazima mtu atakayetoa maandiko ashinde. Mwenye hana maandiko anashindwa kwa mujibu wa Biblia. Soma 2:14.
Timotheo wa pili 2:14.
Inasemaje?
Wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu,
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe
wasiwe na mashindano ya
na mashindano ya nini?
maneno ambayo hayana faida, bali uwahubiri wasikiao,
Isiyo. Kwa nini? Si kuwahubiri, kuwaharibu.
huwaharibu wasikiao.
Inawaharibu wasikiao. Yaani leo muweke mjadala hapa. Siku ya Sabato ni lini? Ni Saturday, ni Saturday, ni Saturday, ni Saturday. Maneno tu. Hiyo Mungu anasema no. Maana hata wale wanasikia inawaharibu. Kama jana tumekuwa hapa na mchungaji wa Kijumapili. Na watu wenye kusikiliza wakasema hapana, usimpe. Usimkubali tena, hata leo hajakuja. Alijiambia tu. Sasa Mungu anakataa mashindano ya maneno. Lakini mashindano ambayo Mungu anakubali ni mashindano gani? Wafilipi 1:27, 28, 29 piga mpaka 30.
Inasema pumzi ya Mungu inanena, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
Inasemaje? Ndiyo. Mwenendo wenu ukue kama vile inavyoipasa Injili ya Kristo, ili
ili nikija na kuona ninyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja,
niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja,
kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili,
mkishindania imani ya Injili, wala
wala hamuogopi adui zenu
msiwaogope adui zenu.
katika neno lolote.
Sasa mimi nakuuliza, adui hao ambaye Paulo anazungumzia ni adui gani? Adui wa imani. Watu ambao wanafundisha kinyume na imani, watu ambao wanafundisha kinyume na Biblia, hao watu ni adui. Kama mimi mtu yoyote kwa imani, sikia nikwambie, na hii sio usemi ati nikikuficha. Mimi mtu yoyote anaenda kanisa Sunday ni adui yangu kiimani, if you like it or not. Lakini kibinadamu wewe ni ndugu yangu, kibinadamu wewe ni dada yangu, kiimani wewe ni adui. Kama haubatizwi na maji mengi, wewe ni adui yangu. Sasa ili tuweze kukua ndugu moja, lazima tujadili, tushindane. Maliza chini.
Inasema kwa wao ni ishara madhubuti ya kupotea,
Hey. Hey. Hao ambao wako kinyume na Biblia, imani yao ni madhubuti ya kupotea.
bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Bali kwenu nini? Ni ishara ya wokovu. Teremka chini.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu,
Maana si kumwamini tu,
ila na kuteswa kwa ajili yake,
ila na kuteswa kwa ajili yake.
mkiwa na mashindano yale, mkiwa na mashindano yale yale, mkiwa na mashindano yale yale mlioyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Mkiwa, rudia tena, rudia tena, mulio na kusikia. Hey! Hayo mashindano ni ya nini? Ndio, tushindane tuende pale. Ndio. Mashindano ambayo tunatakikana tuwe nayo. Unaamini hivi, mimi naamini hivi, kaa pale tushindane. Kuna mshindi na kuna mshindwa. 18:28 Matendo. Sikia.
18:28 kitabu cha Matendo.
Lakini hii injili wacha nikwambie. Unaona injili ya namna hii? Wacha nikwambie, haswa wachungaji, hii hawezi kusikiliza. Hii anakuja hapa anasikia kama inamuuma hivi. Hawezi mama. Kwa sababu yeye anataka kuhubiria watu, hey, haleluya. Yesu anaokoa. Somebody say amen. Yesu anakujalika baba ushinde. Unaona? Hata saa hii watu wanakuja wanaambiwa, pokea chini watu. Mungu ana roho gani? Naambia kwanza Mungu ndiye anapeanaga roho, si mtu. Hata mimi nikwambie pokea, nimetoa wapi mimi? Mimi nikwambie pokea, mimi Mungu. Mungu ndiye anapeana Na ndiye apeane roho. Biblia inasema ni kama mkulima anatengeneza shamba ndio apande. Si ati ya kwamba Mungu apeane roho hivi nyote mpate. Kuna hiyo. Hata mnakuja mnapewa roho nyote, hiyo ni shetani. Mungu apeane roho kama hiyo. Mungu anapea chap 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 kulingana na mtu ambaye amejitayarisha. Na usifikirie ati roho itakuja ipeanwe kimiujiza hivi tu. Hakuna hiyo. Watu ambao wamejiandaa ndio wanapewa roho chua chua chua, na hautajua wewe, labda ujionee kazi yenye anafanya. Lakini watu wanataka wajue mtu ana roho kwa maana ameanguka ama ameongea lika baba ushinde. Nani alikwambia hiyo? Wewe umewahi hizi lugha zenye zinaongewa, umewahi kusikia kabila yote duniani inaongea hiyo? Mtu anakuambia hiyo tunaongea roho lugha ya malaika. Malaika wanaongea lugha ieleweki. Malaika wamewahi kutumwa na Mungu na wakaongea na wanadamu na wakaelewana. Si ati ya kwamba nikuja kabisa bure kabisa. Soma andiko.
Inasema 18:28 Matendo ya Mitume. Kwa maana aliwashinda Wayahudi wote kabisa kabisa mbele ya watu wote,
Ndio aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote,
akionyesha kwa maneno ya maandiko
akionyesha kwa maneno ya maandiko.
ya kuwa
Rudia tena.
Yesu ni Kristo.
Ile bidi ya shida, maana alitumia maandiko akashida. Wewe toa tu maneno tu. Oh, sisi. Oh. Hiyo ni porojo. Ukitaka kutetea imani yako, kama kuna kitu unaamini, kwanza unakuwa mjasiri kama simba. Unauliza utaulizwa saa ngapi imani yenye uko nayo, ndio ujibu mtu mara moja. Lakini ukisikia usitaje imani yako, wanajua hakuna kitu. Naye Biblia inasema wewe weka imani yako kwenye utaweka, lakini ujue kila imani itajaribiwa. Jenga na maana matapo, jenga na matope, jenga na matawi, lakini itapitishwa kwenye moto. Ile itapita ndio hiyo. Wakorintho wa kwanza 3:11. Teremka mpaka 13.
Wakorintho wa kwanza 3:11
Hey. Haya, teremka mpaka 13. Lazima ujue ya kwamba imani yako itajaribiwa.
inasema
Kama itakuwa si ya maandiko, itaanguka tu. Soma. Hey.
maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Ndio. Hey. Safiri.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha,
Hey. Ndio. Hey. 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 Ndio. Maana siku ile itadhihirishwa.
kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na
Hey. Itapitia kwenye moto, na ule moto.
ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Hey. Ndio. Ni ya namna gani?
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
Hey. Hey. Kama itahitimu kwa moto utalipwa, lakini kama ulijenga na matawi itachomeka tu. Wewe jenga vile unataka, lakini ujue siku ya mwisho itajaribiwa na moto. Sasa heri watu ambao wanajenga kwenye msingi imara wa maandiko, hiyo itetemeshwi, haina wasiwasi. Mimi ndio naona kile nahubiri, mimi sina wasiwasi naye, na huwa nahubiri mchana na ninaita kila mtu, Muislamu, Baniani, Shinto, kuna Buddha, kuja, kwa maana niko kwenye imani ya msingi, siogopi. Kile nahubiri nina uhakika naye. Nikikwambia Sunday sio siku ya Mungu na iliwekwa na shetani, si ati ya kwamba niko na wazimu. Wewe niangalie tu uone vile nimevaa. Kama ningekuwa wazimu singekuwa navaa hivi, lakini Mungu amenijalia na akaniweka nikuhubirie. Sasa kama wewe utakuwa unabisha, maandiko tu ndio inasimama. Na ndio naona Waislamu leo hii najivunia, kuna Waislamu wengi sana ambao wamehubiriwa na Injili hii, wametoka Uislamu wameingia kanisani. Sasa nataka tumalizie hii ya Waislamu, tuonyeshe mara ya mwisho 5:10-13 waraka wa kwanza wa Yohana, tuingie sasa katika mada ya Wakristo, alafu tupeane nafasi ya maswali.
5:10
5:10 hadi 13
Waraka wa kwanza wa Yohana.
wa Yohana.
Pumzi ya Mungu inasema, Inanena,
Inasemaje? Ndio.
yeye amwaminie mwana wa Mungu
Mwaminia mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anaye huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ambaye Mungu amemshuhudia mwanawe.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu,
na uzima huu umo katika mwanawe, umo katika mwanawe.
rudia tena, teremka chini,
Yeye aliye naye mwana
yule ambaye amemkubali mwana
anao huo uzima.
anapata huo uzima.
Asiye naye mwana,
Adamu amemkataa mwana.
asiye naye mwana wa Mungu ana huo uzima
Ai! Kwa hivyo Waislamu bila kumwamini mwana uzima no. Kabisa mkubali mwana uzima mtapata. Hiyo itakuwa imekwisha. Funika Qur'ani. Sasa tuingie kwenye somo moja tu la Wakristo. Hili somo la Wakristo ningetaka tulianzie na nilichukue tu kwa juu juu ndio tuweze kuwa na nafasi ya maswali. Nataka niweze kuzungumzia hali ya wafu. Hali ya wafu. Mtu ambaye amekufa ni nani? Anakaaje? Mungu anamweka wapi? Maana Wakristo leo wana maneno mengine ya ajabu. Wakienda kwenye mazishi ndio utasikia mambo yao yenye wanaamini. Huu tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda. Kwa hivyo Mungu akamuua.
Tena akampenda zaidi.
Yeye akampenda zaidi. Tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda. Mungu muweke mahali pema peponi. Hiyo yote ni porojo. Sasa sikia. Kwanza maiti ni nani? Ama mtu aliyekufa ni nani? 2:7 Mwanzo.
2:7 kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasemaje? Mungu alimfanya mtu kwa mafumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
alafu akampulizia puani pumzi ya uhai.
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo Mungu aliunganisha vitu mbili, mafumbi plus pumzi yake equals nafsi hai. Mafumbi minus pumzi ya Mungu equals maiti. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ako mochari, pumzi hana, lakini mafumbi iko. Sasa hii mafumbi ambayo inabaki inaendaga wapi? Na hii pumzi inatoka inaendaga wapi? 3:19 Mwanzo.
3:19 kitabu cha Mwanzo. Pumzi ya Mungu inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
Inasemaje? Aha. Ndio. Hata utakapoirudia ardhi.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Ulifanyaje? Kwa nini? Wewe mwanadamu mavumbi.
nawe mavumbini utarudi.
Kumbe mavumbi inarudi wapi?
Mavumbini.
Mavumbini. Kile ambaye hatujajua sasa ni pumzi ile, nafsi ile, pumzi yenye inaleta nafsi.
Ndio.
Sasa nayo hii pumzi inaenda wapi? 12:7 Mhubiri.
12:7 kitabu cha Mhubiri. Pumzi ya Mungu inasema, kitabu cha Mhubiri 12:7, naye mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa,
Inasemaje? Naye mafumbi urudi mafumbini kama vile ilivyokuwa, nayo roho
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
inamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa hii roho inayemrudia Mungu aliyeitoa ndiyo roho gani? 27:3 Ayubu. Hiyo pumzi.
27:3 Ayubu.
Hiyo pumzi ndio inaitwa roho, maana inatoka kwenye pua yako na ni Mungu alipuliza.
Ndio.
Ikitoka unakuwa maiti. Soma andiko 17 27:3 Ayubu.
17 inasema, kwa kuwa uhai wangu ukale mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ndio, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Kwa hivyo pua yako inatoka pumzi ya Mungu. Hiyo pumzi ya Mungu inaitwa roho. Hiyo unatoa unapumua, ndio roho. Inamrudia mwenye itoa, mafumbi inarudi mafumbini. Sasa ikitoka hiyo pumzi, huyo mtu anakuwa hai ama anakuwa amekufa. Zaburi 104:29.
Zaburi 104:29.
29. Ndio.
Inasema, Kitabu cha Zaburi 104:29.
Inasemaje? 29 Inasemaje?
Mwalimu anasema,
Ndio.
wewe waufiche uso wako,
Wewe waufiche uso wako,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa, na kuyarudia mafumbi yao.
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa. Kwa hivyo pumzi ikitoka unakufa, unarudi mavumbini. Sasa mtu akiwa amekufa anapelekwa wapi? Maana kuna watu leo wanatoka maiti kwa mochari wanapeleka kanisani ndio waende wakazike. Maiti hainaga kanisani ikazikwe, hakuna. Inatoka kufa kuzikwa. Sasa hii ya kanisani sijui ni ya nini. Hii ya kanisani hiyo ni watu wameweka. Na mtu ambaye amekufa hachanganyii na watu walio hai kwenye ibada. Kwa nini? 12:32 Mathayo, 22:32 Mathayo. Mungu anasema wewe ni walio hai, waliokufa hayuko hapo. Sasa huyo ambaye amekufa kanisani kwenye ibada anaingia afanye nini? Watu ndio ngoja, watu ndio wanaingia kwenye ibada, alafu wanaenda wanachukua maiti wanaenda kuzika, si kupeleka kanisani jamani.
22
Soma andiko hiyo
22:12
22:32.
32, kitabu cha Mathayo. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu si Mungu wa wafu,
Mungu si Mungu wa wafu,
bali wa walio hai.
wa walio wapi?
Hai.
Wa walio hai. Lakini huyu mtu ambaye amekufa kanisani si kwake, hafai. Watu ambao wanafaa kwenda kanisani ni wale wameenda kusikia ujumbe wa Mungu. Maiti anasikia ama hasikii? 9:5 Mhubiri hasikii, hata umpeleke kanisani.
9:5 kitabu cha Mhubiri
Lakini watu wameharibu injili ya Kristo. Watu wamepeleka kanisani watu ambao wamekufa, ati wanafanya ibada. Ibada gani? Weka mtu mochari, fanya ibada, chukua mtu mochari, aende kazike. Soma.
inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote,
Ndio. Maliza. Watu ambao wamekufa hata wapeleke kanisani hawajui.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kwa nini? Simple as that. Mtu amekufa hakuna kitu anajua. Uhubiri, usihubiri, hajui. Na ndio hafai kuchanganya na walio hai kwenye ibada. Na kama unataka kukaa na maiti, enda ukakae mochari. Enda ukakae mochari. Lakini kama ukai mochari, kwa nini ulete maiti kanisani? Toa maiti mochari, enda kazike. Lakini si kuchukua maiti mochari unaleta kanisani. Hiyo ni ukafiri. Hiyo ni ukafiri. Piga ua, hiyo ndio kweli. Maiti Mungu anasema akifa apelekwe akazikwe, hapelekwi tena kanisani ama kupeleka kwa nyumba. No, peleka kazike yeye, kwa sababu tayari amekufa, kumbukumbu yake limesahauliwa. Mungu akasema ni Mungu wa walio hai, lakini si wa wafu. Kanisani ni kitu gani kinatakikana kifanyike ndani? Mathayo 21:12. Kuomba tu.
21
Lakini watu leo wamefanya kanisa kuwa nyumba ya biashara, nyumba ya maiti. Soma andiko.
21:12.
Mathayo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu
Yesu akaingia ndani ya hekalu
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kuinunua hekaluni. Hiyo Teremka 13.
13 inasema, akawaambia,
Yesu sasa akawaambia, imeandikwa.
imeandikwa, nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Rudia tena. Rudia tena. Itaitwa si mochari, si ya kupeleka waliokufa bana. Nyumba ya Mungu ni ya maombi. Watu walio hai waingie waombe, wafanye ibada yenye wanataka, waende mochari wachukue maiti, waende wakazike. Lakini kwa sababu tunaongozwa na bububu za watu, sasa hali ndio hii. Hali ndio hii. Ukisema si kweli, Biblia hakuna mahali Mungu ameruhusu mtu aliyekufa apelekwe kanisani. Nyumba ya maiti ni gani? 49:11 Zaburi. Hiyo ndio nyumba yake. 11 Zaburi.
49:11 kitabu cha Zaburi
Na kama kuna andiko nyumba ya maiti ni kanisa ama nyumba ambayo watu wanakaa, naomba andiko leo. Soma hiyo.
inasema, makaburi, makaburi, makaburi Nyumba zao hata milele,
Inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Ni nini? Kumbe hizo ni nyumba zao hata nini?
hata milele.
Watu waliokufa nyumba yao inaitwaje?
Makaburi.
Si kanisa, si nyumba ya watu, ni kaburini eh?
Hapana, kaburini kabisa.
Watolewe mochari wakazikwe Bwana. Hiyo ni nyumba yao. Lakini makafiri ambaye tuko nao kwa jina wachungaji, hii wamenyamazia, hawasemi. Hii ni machukizo, huu ni uchafu, kuchukua watu walio hai unawakusanya na maiti, hata ni ibada mnafanya nyote makafiri. Sasa tunauliza Biblia, hawa watu ambao wamewekwa makaburini, kuna siku watarudi makaburini waingie kwa nyumba wawaokee na walio hai? Maana leo kuna watu nasema babu yako amekuja leo tumeongea na amekufa. Tunauliza Mungu, inawezekana ama haiwezekani? Ayubu 7:9. Mungu anasema no, haiwezekani.
Ayubu 7:9, kitabu cha Ayubu 7 inasema, kitabu cha Ayubu 7:9 inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
9. Ndio. Inasemaje? Inasemaje? Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, hivyo hivyo huyu anashuka kuzimuni,
hivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa,
hatazuka tena kabisa,
hatarudi tena nyumbani mwake,
hatarudi tena nyumbani mwake.
wala mahali pake hapatamjua tena.
Ndio. Hata hawezi kujulikana kwake kwa nyumba tena. Huyu amekufa, amezikwa na amesahaulika. Wacha hiyo maneno tunaweka kumbukumbu ya mtu aliyekufa. Unamkumbuka ndiye afanye nini? Unamkumbuka aliyekufa ndiye afanye nini? Huyo amekufa. Kama ni wa jehanamu, mgoje huko. Kama ni wa uzima wa milele, mgoje huko, utamuona. Sasa ndio wamewekewa siku ambao walio kaburini wako na siku yao ya kufufuliwa, lakini hawatafufuliwa pamoja wote. Hapana, Mungu atatenganisha. Walio haki wana ufufuo wao, wenye dhambi wana ufufuo wao. 5:28 29 Yohana
5:28.
hadi 29 Yohana
Haya, pumzi ya Mungu inasema, kitabu cha Yohana 5:28 inasema, mstajabia maneno hayo,
inasemaje? Hadi 29 inasemaje? Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
walio ndio maliza. Wale waliotenda mema wana ufufuo wao wa uzima,
na wale waliotenda mabaya
na wale waliotenda mabaya wana ufufuo wao wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu.
Ufufuo ni mara mbili. Kama ulitenda mazuri, ngojea ufufuo wako. Kama ulitenda mabaya, ngojea ufufuo wako. Lakini hata kama mtu ana milioni ngapi, hata muoka Mungu akuingiza mbinguni, na wewe ni wa jehanamu. 49:7 Zaburi. Hakuna siku pesa zako potelea mbali. Sasa hivi wewe peana, andikisha jina lako kwenye uzima leo ukiwa hai. Kataana na mabaya, bali mazuri, uzima utapata. Soma andiko hili 47 anzia 9
47:9 inasema, wakuu wa watu.
inasemaje? Anzia 7.
7 inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ndio. 49:7.
9:7 inasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia
Hey. Hey. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia.
kwa ajili yake.
Haiwezekani. Kama ulikuwa na baba yako alimkataa Mungu, jehanamu iko, hata kama ni milionea. Haya, mwenye swali. Swali.
Akaribie kwenye kiti.
Wewe ni Muislamu? Kaa. Wewe ni Mkristo? Kaa. Kuna jambo umesikia halijakuridhisha? Kaa kwa kiti.
Haya, karibu mzee.
Habari, mwili wa afya.
Nzuri. Amen wapi?
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Jau.
Wewe ni Njau. Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Unatumia Biblia.
Ndio.
Mpe huyo 11:7 wa Korintho wa kwanza.
Haya, mwalimu inasema hivi, ni kama amegundua hata tayari.
Ashatoa. Mike, swali yako?
Swali langu mwalimu, umesema pumzi ya uhai hurudia Mungu.
Ndio.
Na kule hospitalini naonaga watu wakiwekwa pumzi. Hii pumzi wanawekwa ni gani?
Hiyo si ya Mungu, si ya watu tu.
Umesema yenye tunapumua kwa pua zetu ndio pumzi ya Mungu.
Ile unapumua.
Nikauliza ile wanaoongezwa kule oxygen. Unazungumzia oxygen ama unazungumzia gani? Yenye wanawekwa ni gani?
Mimi nazungumzia ile ambayo wewe unatoa.
Yenye
Uko na uhai, ile ambayo Mungu aliweka ukawa na uhai, hiyo unatoa. Unaona, sio ile mtu anachukua anakuweka. Hakuna mtu anaweza kuchukua hii pumzi ya Mungu akuweke ukue hai. Unaona, lakini Mungu ndiye aliweka pumzi yake hivyo mtu akawa hawa watu wanaweka kwa hospitali, wanaweka wanakuwa hai.
nauliza hizi mwalimu nielewe vizuri. Sasa hapa zote tunapumua oxygen. Kule hospitalini wanawekwa oxygen. Nalitaka utueleze na utuonyeshe utofauti hii na ile na kwa nini wanaongezwa ile.
Aya, mimi kitu ambaye nazungumzia ni hii. Ile ya hospitalini sio Mungu ambaye anaiweka. Ile ni ya Mungu, mtu anachukua anaweka. Si ndio?
Ndio.
Lakini Mungu aliweka ya, si wewe uchukue ile ya Mungu uweke mtu.
Yake. Sawa, wanasaidia Mungu.
Sasa hiyo na Mungu hawezi. Huwezi kumsaidia Mungu.
Hawaokoi uhai.
Hakuna. Wewe umewahi kuona nani ambaye amechukuliwa akakuwa hai akakuja kulima? Umewahi ona?
Si kufufuliwa. Wanawekwa oxygen kule na wanarudiwa na hali yao.
Oh, ile ambaye hajakufa kabisa.
Hajakufa, anawekwa ako katika ICU, anawekwa hiyo.
Oh, ile sasa ile ambayo ilikuwa inapumua. Kwa mfano katika ule mwili wa Mungu, mwili wa mtu ule, kuna ile njia Mungu ameweka pale ile ya kupumua na nini? Kuchukua hewa na kutoa, si ndio?
Kuvuta na kutoa. Ndio.
Sasa wewe inawezekana ndani ya mwili wako kuna ugonjwa fulani ambao umesababisha ile kupumua.
Pumua.
Sasa daktari naye anasaidia ile njia ya kupumua, si ndio?
Kupumua.
Si ati ya kwamba umekufa alafu achukue ile oxygen ya Mungu akuweke ukue hai. Unaona?
Ndio.
Lakini anakutibu tu kama daktari.
Asante.
Si ndio? Hiyo ni sawa, hiyo inakubalika.
Hiyo inakubalika. Tena tueleze, inapotoka hii pumzi ya uhai, wanasema iwekwe mahali pema peponi ama wanasema imeenda mbinguni? Ni kusema kule mbinguni kuna tubox twingi twa kuweka hizi mioyo ya kila mtu ya.
Hapana. Yaani Biblia imesema inamrudia Mungu aliyeitoa. Si anaweka mahali. Si Mungu alitoa hivyo, inarudi tu hivyo tu, inakuwa ya Mungu.
Ndio. Na hii inasema ya kwamba iwekwe mahali pema peponi ama imeenda kwa Mungu na itamrundia ikiwa Dasha mwenyewe hapa. Imewekwa ikiwa Dasha ama imewekwa ikiwa Mwangi ama Kamau ama nani?
Sasa hii
Wenye wako hapa chini wanasema awekwe hapo.
sasa Dasha wakati atakapokuja kufufuliwa, si Mungu anajua Dasha kaburi yake ndio hii.
Ndio.
Si Mungu atamrudishia Dasha pumzi akuwe hai.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si ati ya kwamba ni Mungu aliweka mahali. Hata kuna mahali inaenda kwa store inawekwa hapo. Hata hii ni ya Dasha, hii ni ya Kinuthia, hapana. Biblia imesema inamrudia Mungu aliyeitoa. Si ati ya kwamba kuna mahali anaweka.
Na hapo si huwa tunasikia kuna ombi, hata wataomba atolewe pagatori, awekwe limbo, na watu wanaweza omba kabisa atolewe sehemu moja akienda sehemu moja. Ni nani huyo huwa anapelekwa?
Sasa hii ni kanisa ya Katoliki ambayo inafundisha kwamba ukikufa na uko na dhambi ndogo ndogo, kuna chemba unapelekwa inaitwa purgatory. Walio hai watakatifu wanakuombea unaingia peponi. Sawa? Hii ni ukafiri, hakuna mahali Biblia imeandika hivyo.
Hakuna andiko.
Hakuna. Hiyo ni porojo kabisa. Hiyo labda kwa hiyo katika simu yao, lakini si kwa Biblia.
Sasa tuseme wote wenye wamelala mavumbini, pumzi zao hazikuwekwa mahali, watapewa zingine mpya.
Hapana. Mungu atawarudishia pumzi zao. Sasa Mungu akikuja, si wewe umelala hapa, si mtu anaamka hapo, si Mungu atamrudishia pumzi yake hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuna mahali Mungu amesema inakuja inawekwa mahali fulani. Biblia inasema inamrudia Mungu aliyeitoa.
Mungu haiitoa. Kwa hivyo haikuenda ikiwa ya Dasha.
Hapana, inamrudia Mungu, ni ya Mungu si yangu.
Imeenda ni pumzi tu imerudia Mungu.
Inamrudia, hakuna mtu ana pumzi yake, ni ya Mungu.
Na sio ya mtu fulani, na itarejeshwa ndio ukue Dasha.
Hapana, ni ya Mungu. Hiyo ndio kwa dashi.
Asante mwalimu.
Ubarikiwe. Haya. Karibu ndugu. Haya, mpe maiki. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Mwili wa afya. Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Dickson Karanja.
Karaja kwa anatia.
Niko Gafia.
Haya, swali yako Karaja.
Kuna dhambi kubwa na ndogo.
Dhambi kubwa na ndogo.
Eh.
Mpe huyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
3:15. Yaani kuna dhambi isiyo ya mauti. Najua
Mwalimu inasema waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 16 inasema katika ile tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake.
inasemaje? Soma 16 chini. Aha. Unasoma waraka wa kwanza wa Yohana.
Yohana 3
Hebu soma 2:15.
asante, 2:15.
Kuna andiko liko hapo linasema kuna dhambi isiyo ya mauti. Lakini lisilo haki lote ni dhambi.
Mwalimu inasema msipende dunia. Si hiyo.
Tatu, hiyo tatu kusoma 10 na waraka wa kwanza wa Yohana 3, hebu soma 3:10.
3:10 inasema hivi, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri.
Sasa nafikiri tutaiangalia tu baadaye. Tutaiangalia baadaye, lakini nipe andiko lenye nilikuwa ninatafuta hapo ambao msomaji atalipata tu hapo tukiongea ni ya kwamba kuna dhambi isiyo ya mauti, lakini kila neno lisilo la haki ni dhambi. Sasa dhambi ambayo si ya mauti, kwa mfano unawezekana, kwa mfano ni mfano tunatumia sikuwa ni dhambi, na wewe unaweza kuwa umekanyaga tu vitu ngapi tukakufa kwa miguu.
Yeah. Twingi.
Ulijua?
Twingi sana kwenye sikujua.
Ulijua ukikanyanga? Kwa hivyo hiyo dhambi inaweza kuwa ya mauti?
Ndio.
Haiwezi kuwa ya mauti, maana hukujua. Lakini kama ungejua hii ni dhambi lakini ukaitenda, ndio inakuwa ya mauti.
Eh. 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 Ya mauti. Eh.
Ndio maana yake.
Okay. Swali ingine, kuna dhambi huwezi ukasamehewa.
Haya, mpe hiyo. 22 12 32 Mathayo.
12:32 kitabu cha Mathayo
Ama 36 hapo.
inasema, kitabu cha Mathayo
Inasemaje? Soma 36 nafikiri.
12:36, pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ndio. Anzia 32.
32 Naye mtu yeyote atakaye neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali
Ndio. Maliza.
Ya, hii unajua amesema tusiweke hizi chuma
yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu
Aha.
za hapa, isiwekwe huku,
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala
Ndio.
iwekwe hapa.
katika ulimwengu au katika ule ujao.
Hii ya projector hizi chuma ndio maana
Haya, mpe. Kuna ile dhambi ya kukufuru Roho wa Mungu ama kumkufuru Mungu.
hapa na hapa,
Eh.
Hiyo haina msamaha.
hiyo kitambaa iwekwe ndio watu wote waone mpaka huko.
Ama kujifanya Mungu wewe. Kwa mfano
Kujifanya.
Unazichomanisha, unaziunganisha.
wewe ni mwanadamu na unajiita Mungu.
Eh.
Unasema wewe ndiye muumbaji wa dunia.
Eh.
Hiyo hamna msamaha.
Eh, hamna msamaha. Hii ya kujitia kitanzi.
Kujitia kitanzi.
Eh.
Sasa ile sio, sasa ukishakufa si umejiua?
Eh. Umejiua.
Si utahesabiwa ulijiua?
Ndio.
Si umesamehewa saa ngapi?
Hakuna.
Kwa sababu hiyo ushakufa ndio umejiua.
Umejiua. Hakuna time ya kuomba.
Sasa maana ukikufa utaomba msamaha.
Eh. Sasa na hii unasema ni Holy Spirit inaendanga juu ama ni spirit?
Spirit tumesoma ya kwamba roho ni pumzi.
Eh. Eh.
Tumesoma Ayubu 27:3.
Eh.
Ikawa hiyo pumzi ndio inaitwa roho.
Eh.
Yaani inamrudia Mungu.
Eh.
Hiyo pumzi hiyo.
Hizi spirit sasa unajua kuna zenye maybe zimetenda dhambi na zenye hazijatenda dhambi. Mungu anazipokea zikiwa pamoja ama kando kando?
Mimi yote hebu mpe hiyo 12:10 Ayubu.
Eh.
Zote ni za Mungu yote. Pumzi.
12:10
Hata ya wazimu.
12:10 kitabu cha Ayubu. Pumzi ya Mungu inasema, Ayubu 12 aya ya 10 inasema,
Inasemaje? Aya yake ya 10. Inasemaje?
ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote.
Aha. Ndio. Mpe. Pumzi zote za wanadamu ni ya Mungu.
Ndio.
Sasa wewe wakati utakapofanya dhambi, sasa wewe ndio utakuja kupotea, hautawahi kuonekana tena.
Ndio. Eh. Kweli.
Unaona?
Eh.
Lakini wale ambao ni wenye haki watakuja kuamka wakati Yesu atakuja.
Kwa Mungu. Okay. Asante. Na hii maneno anasemekana ati hii kidole maybe kuna wengine wanasema sijui kidole moja hiyo siku ya 10 itachomeka sijui ni miaka 5. Nini? Hiyo ni ya ukweli kweli?
Si kweli. Jehanamu iko, lakini hakuna jehanamu ya milele. Mpe nikuonyeshe. Hebu nipe 26:20 Methali.
26:20
Methali.
kitabu cha Methali.
Ndio.
Nayo pumzi ya Mungu inasema, Methali 26:20 inasema moto hufa wa kukosa kuni.
Inasemaje? Kwa mpe. Mungu anasema moto hufa kwa kukosa nini?
Ukweli. Hebu rudia.
Aya, mwalimu tarudia. Inasema moto hufa kwa kukosa kuni.
Mpe. Mungu anasema moto hufa kwa kukosa nini?
Kuni.
Kwa hiyo mahali hakuna kuni, kuna moto.
Hakuna moto.
Kuni zikikwisha moto na si Mungu anatumia moto ya kuchoma watu.
Inazima. Ndio.
Kwa hivyo lazima atumie Sasa ni kumuuliza Mungu hiyo kuni yake atakayetumia ni gani?
Kuni. Ndio.
Alafu tuangalie kama itaisha. Si ndio?
Ndio.
Mpe huyo. 16:32 Ezekieli, 21:32 Ezekieli.
21:32 Ezekieli.
Ndio.
Nayo pumzi ya Mungu inasema, Ezekieli 21:32 inasema
Inasemaje? 32. Ndio. Inasemaje?
utakuwa kuni za kutiwa motoni.
Mpe. Kumbe yule mwenye dhambi ndiye atakuwa kuni za kutiwa wapi?
Motoni.
Kwa hivyo kuni ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Na Mungu amesema kuni ikiisha moto inafanyaje?
Imezimika.
Na tumepata kuni ni nani?
Ni mwenye dhambi.
Kwa hivyo ni kuangalia yule mwenye dhambi kama atakwisha ama hatakwisha, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mpe huyo. 4:3 Malaki.
4:3 Kitabu cha Malaki.
Malaki. Ndio.
Malaki 3:4-3 inasema hivi:
4:3. Inasemaje?
nanyi mtawakanyanga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Nanyi mtawakanyanga waovu. Mpe. Kumbe waovu watakuwa jivu.
Jivu.
Mahali kuna jivu kuna kuni. Ukiona kuni zimekuwa jivu, kuni iko ama imeisha?
Imeisha.
Kwa hivyo moto imefanyaje?
Imezimika.
Kwa hivyo jehanamu itachoma watu mpaka moto ifanyaje?
Imezimika.
Izimike. Sasa kuna andiko linasema, hebu mpe huo. 25:41 Mathayo inasema watachomwa katika moto wa milele. Nikufundishe moto wa milele maana yake, alafu na mimi nikuulize swali tumalizie. 21:41.
21:41.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, wakamwambia
Inasemaje? Hey.
atawaangamiza vibaya wala wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakao mlipa matunda kwa wakati wake.
Hey. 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 Umesoma nini?
Mathayo 21:41.
Nimekuambia Mathayo 25:41.
25:41. Nayo inasema hivi,
Inasemaje?
inasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Ayampe. Hapo tumepata ya kwamba Yesu anasema watu waende katika moto wa milele.
Milele.
Na tumepata kumbe watachoma wakuwe Sasa tunauliza Mungu, inawezekana kuwa jivu ndiyo kuwa moto wa milele?
Jivu.
Mpe. 1:6 Yuda.
1:6 kitabu cha Yuda 7 inasema, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Soma 7. Ndio. Ndio. Nini? Mpe. Kumbe Sodoma na Gomora waliadhibiwa katika moto wa, na kumbe Sodoma na Gomora walichoma wakawa Kwa hiyo ukiwa jivu, Mungu akiusoma akawachoma watu wawe jivu, ndio maana ya kuwa moto wa milele.
Wa milele. Jivu. Wa milele.
Umeelewa?
Umeelewa?
Asante.
Sasa ile maneno na vidole tuachane naye.
Vidole gani?
Ile ati na
Ah, hiyo achana nayo hiyo. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi.
Ndio.
Haya, umebatizwa?
Ndio.
Kanisa gani?
Ronda.
Haya, tuonane.
Asante.
Mwingine mwenye swali?
Mwalimu, Waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 ndio tulikuwa tukizungumzia.
5:16 kweli.
Asante, atakayeenda kusoma ataipata pale.
Cheki.
Kuna dhambi sio ya mauti eh? Haya, asante.
Haya.
Haya ndugu, jambo.
Sijambo kabisa.
Mwili wa afya. Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jose Masesa.
Haya, Masese, swali yako gani?
Nauliza, kwa mujibu wa Biblia ni vizuri kusema kaburini ni kuzimu?
Ni kuzimu. Biblia kuzimu, kaburini ni kuzimu kabisa. Haya, mpe nikuonyeshe kwa andiko. Ama
Okay, kama umekubaliana hivyo, inamaanisha ya kwamba hata Yesu aliingia kuzimuni wakati alikufa.
Siwaambie mmoja akusaidie.
si ndio?
Kwani alikuwa na dhambi gani ndio aingie kuzimu? Juu kuzimuni ni kwa dhambi.
Si Yesu alikufa. Yesu mpe huyo. 5 Wakorintho wa pili 5:21. Yesu alifanywa dhambi. Lazima angepitia kwa hiyo njia yote ambaye mwenye dhambi atakayepita.
Lakini wenye dhambi wanaenda jehanamu, si kuzimuni.
Hata ile msalaba, kaburi inaitwa kuzimu. Uwe mwenye dhambi usiwe nani unaingia hapo. Sasa ile kitu ambaye Yesu alifanywa laana. Hata ule msalaba watu ambao wanasulubiwa ni wenye dhambi.
Ona, na hiyo si ungeiweka kwa hiyo nini ndani.
Sasa Yesu alisulubiwa hapo na dhambi gani?
Siwezi leta kuja hiyo.
Ubatizo ambao Yohana alikuwa anabatiza ni wenye dhambi. Yesu alibatizwa alikuwa na dhambi gani? Unaona eh? Soma andiko
Na hii kitambaa kwa hiyo inatosha.
Haya, waraka wa pili wa Wakorintho
Hii nini space ni ndogo. Mimi nakuwa naona ni mrefu.
21.
5:21. Pumzi ya Mungu inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Ndio. Ayampe. Sasa Yesu alikuwa hana dhambi, lakini akafanywa dhambi kwa ajili ye.
Yaani alimfanya dhambi.
Si nani? Si ni Mungu. Alimfanya dhambi kwa ajili yetu.
Hivyo tuseme Yesu alifanya dhambi ama alifanywa dhambi?
Wewe nikikufanya wazimu utakuwa wazimu? Umekuwa wazimu, nimekufanya wazimu, wewe ni wazimu.
Hapana.
Kwa hivyo Yesu alifanywa nini?
Yesu alifanywa dhambi.
Kwa hivyo alikuwa hajafanya nini?
Hajafanya dhambi.
Akafanywa nini?
Akafanywa dhambi kwa ajili yetu.
Kwa ajili. Si hivyo?
Sasa ukisema hivyo ati alifanywa dhambi, na kuna kwa Biblia inasema Yesu hakutenda dhambi na kufanywa, sasa inakuwa aje?
Yesu hajatenda dhambi, amefanywa dhambi. Wewe si wazimu, nimekufanya wazimu. Sawa eh? Kufanywa hujakuwa. Unaona?
Oh, nimeelewa sasa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo Yesu hana dhambi. Hebu mpe huyo. 3:13 Galatia
Wagalatia 3:13.
13. Ndio.
Inasema hivi. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Mpe. Alifanywa laana kwa ajili ye.
Kwa ajili yetu.
Kwa hiyo hajalaaniwa, lakini amefanywa laana.
Dhambi.
Alifanywa laana.
Laana.
Hajafanya dhambi, akamfanya nini?
Laana.
Dhambi kwa ajili yetu.
Dhambi Swali lingine.
Naam.
Yesu akiwa kaburini hii siku tatu alikuwa akifanya nini kaburini?
Haya, mimi nafikiri hebu mpe huyu. Yesu pale katika Biblia inasema ya kwamba alienda katika kuzimu kuhubiria zile mioyo ambayo ilikuwa imepotea. Unaona? Hiyo ndio. Ama umewahi soma hiyo andiko? Hujawahi? Haya, utakuja kujua basi. Haya, nafikiri tunataka tuingie kwenye kipindi hiki cha jioni, tuweze kuingia kwenye unabii wa Biblia.
Anasema ana moja tu.
Unajua muda wetu naona kama unakwisha. Ndio naona hata nimeharakisha huyo, maana nimejua mahali anaenda natakikana kuwa amejua hiyo. Haya, habari yako?
Njema kabisa.
Unaitwaje?
Francis.
Francis.
Yeah.
Wewe ni Mkristo?
Kabisa.
Haya, na mimi pia ni Mkristo.
Amen.
Unatumia Biblia?
Yeah.
Unaiamini?
Kabisa.
Mpe huyo. 11:7 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ya 7 inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Aya yake ya 7 inasemaje? Aya mpe. Haya, swali yako Francis.
Hiyo nilikuwa nimesahau.
Asante.
Samahani.
Swali yangu ilikuwa Sabato haswa ni siku gani?
Sabato haswa ni siku gani?
Yeah, maanake mimi huenda kanisa Jumapili.
Ukijua utafuata.
Nataka kujua kwanza kweli.
Mimi nataka nisije nikawa tunakufundisha bure. Wewe nikikufundisha ujue Sabato utaifuata.
Langu nikijua ni maandiko nitafuata.
Haya, mpe sasa. 23:52 Luka hadi 54.
23
52 hadi 54 Luka
hadi 54 Luka.
Ndio.
Inasema hivi, Pumzi ya Mungu inanena.
Inasemaje?
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu.
Ndio.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Mpe maiki. Hiyo siku Yesu alikufa tunaambiwa inaitwa maandalio na Sabato inafuata. Kwa hivyo tukijua siku ya Yesu kufa, tunajua Sabato ndio inafuata, si ndio? Haya, nichukulie Biblia ya Kiingereza iko hapo. Hiyo siku ya maandalio ndio tunatafuta tujue maandalio ni siku gani. Haya, kuna mwingine ameleta yake hapo sasa. Hiyo yenye imeletwa.
Hiyo yenye imeletwa. Ndio inasema hivi.
Inasemaje?
54.
Hapo 54 soma.
And that day was the preparation and the Sabbath draw nigh. Haya. Haya, inasema hivi.
Haya, soma nyingine hii.
Acha tuweze kusoma hii. Hii ni haraka kidogo. Mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Kitabu cha Luka 23 Mstari wa 54 inasema ndio hii mwalimu, naomba uangalie hii.
54 soma.
Inasema this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath.
Haya, mpe. Kumbe ile siku inaitwa ya maandalio. Kwa jina la leo tunahitaji Friday, si Sabbath.
Sabbath. Au Friday.
Simesema hivyo.
Yeah, ni Friday.
Na sisi tunasemaga Good Friday.
Yeah.
Si Good Friday ni Yesu alikufa.
Yeah.
Alafu Sabato ikafuata.
Ikafuata.
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya Friday. Siku hapa iko mbele ya Friday ni gani?
Siku yenye iko mbele ni Saturday.
Kwa hivyo Saturday ndio Sabato ya nani?
Ya Yesu.
Na wewe ulisema ukijua utafua?
Swali yangu ilikuwa hii kwa sababu ni hivyo. Ukisoma Genesis, Biblia inasema ni siku ya kupumzika ama ni siku ya Sabato.
Mpe nikuonyeshe. Kutoka 28.
Kutoka 28.
Ndio.
Inasema hivi.
Tena ni amri ya Mungu ya ile. Hapo sasa tunasoma ni amri. Hiyo si ati ya kwamba ni tafadhali. Ukisikia amri ni lazima, ukikataa nyundo. Soma.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakaze.
Ndio.
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Kumbe hiyo siku ya saba ndio inaitwa saba ambayo tumepata ni lini?
Sabato Saturday.
Ni Saturday. Kwa hivyo wewe unaendaga Sunday.
Mimi naendaga Sunday.
Kumbe hauendagi Sabato ya Mungu?
What I do, nafanya kazi kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Unaisaidia wapi tuiache hii nini imenini?